Wewe William Ruto, wewe unasema unataka kuleta maendeleo hapa Ol Kalou. Wewe tulikuchagua kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa miaka 4 kabla Kiarao hajaaga ulikuwa wapi? Hii maendeleo unasema utafanya kwa miezi 8, miaka 4 ulikuwa wapi? Wewe tumekujua na tumekuchanuka. Wewe. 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 Tunakuheshimu lakini wewe William Ruto, wewe tunakuheshimu lakini Ol Kalou ndio huyu William Ruto, huyu hapa. Wewe William Ruto, wewe, wewe tunakuheshimu lakini wewe, wakiongozwa na seneta ya Nyandarua Gitungati Kaba Methu.
Mimi jana niliambiwa kwamba Kasongo alibeba watu kutoka Nakuru, kutoka Bomet, ati wakuje hapa wajifanye watu wa Ol Kalou. Ati anasema nyinyi watu wa Ol Kalou, ati anaenda kufanya ile kitu alifanya kule Mbeere. Mutakubali kweli? Tunataka tumwambie Ol Kalou ti Ol Kalou sio. Mimi nawaomba, hii vita ambaye tuko nayo sasa hivi ni vita ya kuamua mwaka wa 2027 nyinyi watu wa Ol Kalou mutapigia nani kura kwa kiti ya urais. Hii kiti ya Ol Kalou sio vita ya hapa nyumbani peke yake, ni vita ya kuleta heshima ya jamii ya mtu Mkikuyu. Nyinyi mnajua sasa hivi wanataka kuwabagua kwamba mkuwe kando nyinyi peke yenu. Mimi nawaomba, mkitaka heshima ya kiongozi wenyu Rigathi Gachagua iheshimike, muanze na kupigia huyu Kamau Waweru kura ya ubunge. Wangapi watasimama na Kamau Waweru? Hii ni majaribio kwenyu. Mimi natoka Kakamega kule Western Region. Kumekuwa na by election kule Kisa East, Kakamega. Mimi Mluhya nimeshinda kiti kule Kakamega na chama cha DCP. Itakuwa aibu, aibu kubwa kama nyinyi watu wa Ol Kalou hapa mtaangusha chama yenu ya nyumbani. Mimi naomba tafadhali, wangapi wamesema kwamba wanaenda kuhakikisha wamechunga kura ya Ngotho? Wangapi wamesema watachunga?
Nataka niseme kwamba sisi tumekuja hapa kuunga mkono Kamau Ngotho, na tumemuuliza, je, wewe Kamau unataka kuchaguliwa ufanyie watu wa Ol Kalou nini? Akasema kwamba anataka shule zenu watu wapatiwe basari kwa njia ya usawa. Hiyo ni sawa? Akasema atafuatilia stima zenu kule hakujaunganishwa kuunganishwe. Tuko sawa? Wapi watu wa Kamau wa Ngotho? Watu wa Kamau wa Ngotho? Na akasema atafuatilia University of Nyandarua ambayo inajengwa hapa. Si huyo ni kiongozi?
Hii ofisi ya CDF, yule tunashindana na yeye alisema jana atafanya secondary school education free. Tumuulize, miaka 13 umekuwa kwa hiyo ofisi, ulikuwa na chance ya kufanya hivyo, haukufanya. Maikaita na Kasongo atuĩka o take mũndũ wa kũhendania. Mimi nilisema tuko na shule 41 day secondary school. Mambo ya kupanga laini tunamaliza tukichukua ofisi. Basari mtakuwa mna apply nyumbani, unapatia mtoto form, anarudisha huko shule, inachukuliwa, tunawapea, zinapelekwa wapi? Shule. Zinaenda wapi? Tutaangusha hiyo school fees ili mzazi, hatutaki kuona hata mtoto hata mmoja akienda nyumbani during the school days. Mambo ya stima, mambo ya stima mimi nitafuatilia vilivyo. At least kila nyumbani o mũciĩ ũkorwo na kĩ. Hiyo ni right yetu kama watu wa Ol Kalou, ama sivyo?
Maraitire makĩngĩ ma thitima. Ndĩmũrie andũ aitũ, thaa ici rĩ, twĩna mũmbunge, no thirikari nĩ ĩraruta wĩra. Korwo thirikari nĩ ĩraruta wĩra, korwo to mũhaka ĩkorwo na mũmbunge wa thirikari nĩgetha ĩrute wĩra, tondũ nĩ wĩra wayo kũruta wĩra. Kana tiguo andũ aitũ? Hau ĩtiguo wĩra wa thirikari, ĩtũrutĩre wĩra, ĩtwĩkĩre thitima, ĩtwĩkĩrĩre bara. Na niĩ ta Kamau wa Ngotho ndigakire ngamĩra, umeahidi hawa watu fanya, ama sivyo?
Na nimekuja na one message ya kwamba hii Ol Kalou tunawapenda, tunawaheshimu na tunawapea nafasi ya kuhakikisha mlima yote imeshikana. Tumeshikana kutoka kule mlima Kenya ya Embu Meru mpaka huku Ol Kalou ili tuhakikishe tuko kitu moja. Mimi nataka mshikilie huyu jamaa anaitwa Ngotho. Huyu jamaa huyu. Huyu mwenye anyoi kama Methu huyu. Wangapi watapea huyu jamaa kura? Watapea huyu jamaa kura? Huyu jamaa mtamshukuru. Na mimi nataka kuambia kitu moja. Sisi tulikuwa na by election mahali inaitwa Mbeere. Kasongo alileta miti, akaleta miti ya stima. Wakati walichagua huyo jamaa anaitwa Muthende pekee, akachukua miti yake akaenda. Sasa huku Ol Kalou mukiletewa kitu yoyote, mujue hii ni kupakwa mafuta ili mudanganywe, muuze rorere. Nikisema harambee, mnasema hatuuzi rorere, si ndio? Muko tayari? Muko tayari? Harambee! Harambee!
Atiriri andu aitu, turietagirira mundu akua nigetha tureherwo maendeleo. Turietagirira mundu akua tureherwo maendeleo. Githe Kasongo tiwe ukite guku Nyandarua akarugũria barabara maita mana agĩcokagĩra, githĩ tiguo? Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũhenio? Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Hii ni vita ya Kasongo. Hii ni vita ya Kasongo na Riggy G. Nani atashinda? Nĩmũgũconorithia mũnene witũ. Harambee! Asanteni sana Nyandarua, macho yetu iko juu yenu na tunajua mtafanya vile mnahitaji kufanya. Asante.